Juu Shilo, sema rudisha hatima. Amen. Nitamuomba mtumishi wa Mungu, askofu wetu, mama yetu, mchungaji wetu, kiongozi, nitamuomba mahali alipo, ataenda kuichukua familia ya askofu, familia ya Askofu Rose, wao wanakuja kukata utepe hapa. Ehe, wanakuja kukata utepe hapa.
Hallelujah.
Alafu nitamwomba Bishop Yohana Masinga, Bishop Kuria ataambatana naye pamoja na mgeni wetu kutoka Korea, watasogea karibu ili waweze kuja kukata utepe kufungua Shilo 2020. Amen. Amen. Asante, ninaona mkasi umekwisha kuletwa. Mkasi umekwisha kuletwa. Amen. Na baada ya wachungaji kuwa hapa madhabahuni sasa, ninataka niweze kumruhusu mama yetu ili aweze kufanya tendo muhimu sana akiwa anashirikiana na familia ya hayati mama yetu kwa karibu katika kazi hii ya kuifungua Shilo 2020. Mara baada tu ya kukata utepe huo, wote tutashangilia, na baada ya hapo mama atatamka kama Shilo imefunguliwa rasmi 2020, na sote tutashangilia. Moja kwa moja ninaona mkasi umeinuliwa na mikono yote ya familia imeelekea pale na maaskofu. Ninaomba mshike hiyo kamba kama ishara ya kushiriki kufungua Shilo kwa pamoja. Na ninaomba sasa mkasi uelekee katika kukata ule utepe, na utepe unapokatwa, inua mikono yako miwili juu, anza kupiga makofi anapokata. Shangilia, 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 shangilia.
Oh. Walikusanyana mahali pamoja, mahali palipoitwa Shilo.
Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Jina langu naitwa Rose Mgetta, mchungaji kiongozi wa kanisa la Mlima wa Moto. Ni Shilo ya kwanza ambayo tunafanya tukiwa hatuna aliyekuwa bishop wetu Dr. Gertrude Rwakatare. Tunamshukuru Mungu juu ya maisha yake. Haya unayoyaona ni maono ambayo aliyaishi. Alitufundisha hivi. Bwana asifiwe. Alitufundisha hivi kwamba kila ikifika mwisho wa mwaka, watoto wa Mungu tukae pamoja, tumwabudu Mungu, tumsifu Mungu, tupeleke shida zetu mbele za Mungu na Mungu atafanya. Na ninapoona umati huu mkubwa ni ishara kwamba hakika tumelielewa somo la aliyekuwa bishop wetu. Bwana asifiwe sana. Na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya familia ya bishop, watoto ambao tumekuwa nao bega kwa bega tangia mama ametutoka, tumekuwa nao kanisani. Shilo hii tumekuwa tukishirikiana nao pamoja. Michango mbalimbali mmeona tumeshirikiana nao, vikao mbalimbali tumekuwa nao. Ni kwamba kweli wana mzigo na kazi ya mama yao. Bwana asifiwe sana. Je, riskataba, hakuna mtu yoyote kwenye familia ya Dr. Gertrude Rwakatare, hakuna mtu yoyote wa kuendeleza maono haya. Hakuna mtu, hakuna mtu yoyote aliyepata sehemu ya roho ya mama, sehemu ya roho ya mama. Tukumbuke hawa vijana na binti wamekaa miezi 9 kwenye tumbo la Dr. Gertrude Rwakatare.
Wamenyonya maziwa yake, amewafunga nepi, wamepata homa akawapeleka hospitali. Lakini mama yake alikuwa na mimba ya utumishi. Je, hakuna mtu yoyote, Rose Tibe, hakuna mtu yoyote atakayesema nitasimama niendeleze mlima wa moto, nishirikiane na wazee, nishirikiane na mchungaji, maono ya mama yaende mbele. Mheshimiwa Muta, Bwana anasema hakuna mtu, hakuna mtu. Mama wakati wa Shilo alikuwa anakesha kanisani, anakesha, anapamba, anatoka kanisani muda mrefu sana, lakini asubuhi na mapema yupo kanisani. Bwana asifiwe. Alikuwa na mimba ya Bwana. Ukiwa na mimba ya Bwana hautulii. Ukiwa na mimba ya Bwana hawezi kutulia. Anataka kuona viti vimepangwa, anataka kuona waimbaji wako sawa, anataka kuona wageni wote waalikwa wamepigiwa simu. Bwana asifiwe. Ni maombi yangu mchana wa leo, na naendelea kumsihi Bwana apatikane mtu aliyenyonya ziwa la Dr. Gertrude, apatikane mtu aliyekaa miezi 9 tumboni mwa mama yake. Bwana asifiwe. Ambaye atashika mic atasema tu haleluya, wana wa Mungu mbarikiwe. Tutakuwa tunamuenzi mama. Bwana asifiwe sana. Hii kazi haiwezi kupotea. Wenyewe wameshuhudia, wanasema mama yao alikuwa anawapenda watumishi, saa nyingine mpaka wenyewe wanajisikia wivu. Anahangaika, kanisa halina hiki, halina hiki, halina hiki. Rose mwanangu, Bwana anasema hakuna mtu atakayesimama karibu na mimi, hii kazi iende mahali. Bwana asifiwe sana. Shilo 2020 tumeifungua rasmi.
Makofi, shangilia, shangilia. Punga kitambaa juu, punga, punga, punga. Punga vitambaa, shangilia. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya.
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 Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Shilo manake ni kusanyiko la watoto wa Mungu. Tunakusanyika pamoja, tunamwabudu Bwana, tunamtolea sadaka, tunapeleka shida zetu mbele za Mungu, halafu Mungu anatujibu. Tunazo shuhuda nyingi za watu ambao wameingia mlima huu wa moto kwenye Shilo kama hii ya leo, na Mungu akawatendea miujiza. Bwana asifiwe sana. Shilo hii, usiondoke na madeni, usiondoke na magonjwa, usiondoke na uchungu. Shilo hii nimemwomba Bwana neno rudisha hatima. Usifikiri nimekurupuka tu. Nilipiga magoti nikamwambia Bwana, Shilo hii tunakwenda kwendaje? Bwana akaniambia Shilo hii tunarudisha hatima. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kuwepo wenu. Naamini kabisa siku hizi 8 za kuwepo kwenye uwepo wa Mungu kuna mambo makubwa yanakwenda kutokea. Mpigie Bwana makofi yanayostahili. Amen. Asante sana. Asante.